Shikamoo mama, habari ya asubuhi.
Marahaba mwanangu, haujambo?
Mimi si jambo mama, ila nina hofu na wewe tu. Ninavyokuona ninakuona mtu mwenye huzuni, sijajua shida nini mamangu.
Mwanangu, tangu niamke asubuhi, sijatia chochote tumboni mwangu. Nina uchovu na njaa.
Pole sana mamangu. Nilikuwa naelekea kazini, lakini kabla ya kwenda kazini, ngoja walau nikutafutie maziwa na mkate.
Mungu akubariki sana binti yangu, na siku moja atakulipa kwa uwema wote unaonifanyia. Wewe ni mtu wa pekee unayeonyesha kunijali. Hakuna mtu yeyote anayepita njia hapa na kunisaidia isipokuwa wewe. Mungu atakulipa.
Usijali mama, na ndio maana kila ninapopita navutiwa kukusaidia kwa sababu nakupenda sana na ninakuona kama mama yangu mzazi. Lakini kama hutojali, tungeweza kwenda wote nyumbani ukaishi na mimi nyumbani kwangu.
Unasema kweli mwanangu? Mungu akubariki sana. Hakika wakati wote nilikuwa natafuta walau sehemu ya kulala yenye amani na utulivu. Nimechoka maisha ya kulala barabarani. Mungu atakulipa mwanangu. Niko tayari kwa sababu wewe ni binti mwema, umenionyesha hayo kwa vitendo.
Sakina, umechelewa kwa lisali moja, na huu sio utaratibu wa ofisi. We unajua unatakiwa kuandaa kikao cha bodi mapema iwezekanavyo. Sasa umechelewa, ni nani wa kufanya hizo kazi?
Samahani bosi, naomba unisamee bosi, haitajirudia. Kuna mama alikuwa na changamoto, ndio aliyenichelewesha, nilikuwa namsaidia bosi. Naomba nisamee kwa hili.
Sawa, mkutano wa bodi unatakiwa kuanza. Kwa hivyo ni vyema ukaandaa mazingira na kila kitu kikae sawasawa. Fanya jambo hilo kwa haraka sana.
Sawa bosi, nitalishughulikia. Lakini bosi, samahani, nilikuwa nina mazungumzo na wewe binafsi nje ya ofisi.
Mazungumzo binafsi nje ya ofisi. Sawa. Usemagi mambo yako hadi unataka kusema hili litakuwa lina umuhimu. Tutazungumza baada ya mkutano.
Asante bosi, ni muhimu, lazima unipe muda unisikilize.
Sakina, wewe ni mfanyakazi mwadilifu sana kwenye ofisi hii na umetimiza mambo mengi mazuri. Ni lazima upate muda wa kusikilizwa.
Bosi, nilikuwa naomba unisaidie jambo moja. Kuna mama naishi naye pale nyumbani, nimemkuta tu mtaani. Sasa nilikuwa nina ombi moja, nilikuwa naomba kama inawezekana uweze ukampatia kazi angalau hata ya masuala ya usafi usafi kwenye hii ofisi.
Sakina, lakini wewe unaelewa sisi tunafanya kazi kwa utaratibu na tunaajiri watu pia kwa utaratibu. Kampuni yetu inafanya kazi na kampuni ya usafi ambayo tumeingia nayo mkataba. Hatufanyi kazi na mtu binafsi. Sasa tunawezaje kumwajiri katika eneo hilo la usafi?
Naelewa hilo bosi. Yule mama ni anajitambua na mtu mwenye heshima zake. Tumwajiri tu awe hata mtu wa ziada tu.
Hakuna tatizo Sakina, kama utakuwa umependekeza hivyo. Ingawaje, anyway, nadhani ngoja afike ofisini, tutaangalia mambo mengine jinsi yanavyokwenda.
Sakina, karibu mwanangu. Umerudi mapema kuliko na nilivyotarajia. Nilikuwa naandaandaa chakula.
Nimerudi mapema na nina furaha pia mama. Nimekuombea kazi, bosi amekubali. Kwa hiyo kesho mapema tunaenda wote kazini, mimi na wewe.
Kazi? Mwanangu, mbona hukunishirikisha? Mimi sijasoma, sina elimu yoyote. Nitawezaje kufanya kazi kwenye maofisi makubwa kama hayo?
Usijali mama, kazi yako haihitaji usomi. Utakuwa unafanya usafi na kazi nyingine ndogo ndogo pale ofisini.
Mwanangu, lakini kwa nini unafanya yote haya?
Usijali mama, siku zote namna ya kumsaidia mtu, mfundishe namna ya kuvua samaki na sio kupewa samaki.
Una hekima sana Sakina. Hakika wazazi wako walipata binti mwema. Ninakushukuru kwa hilo. Makubwa Jongo. Hii ofisi mbona imeanza kuwa na vibibi siku hizi? We bibi, wewe umefuata nini kwenye ofisi ya mume wangu mtarajiwa? Mwanangu, mimi ni mfanyakazi wa usafi. Nimeanza kazi leo. Hivi Juma anaweza vipi kukuajiri kibibi kama wewe kwenye ofisi bila kunishirikisha mimi? We bibi, si unaonekana ni mchawi. Unataka kuanza kuroga ofisi ya mume wangu mimi aanze kupata matatizo tusiwe na maendeleo. Yaani wewe mimi sikutaki kwenye ofisi yetu, fanya mpango uondoke. Sikutaki kama mama mwenye ofisi hii, mkurugenzi, mke wa mkurugenzi, sikuhitaji kwenye ofisi ya mume wangu. Chapa lapa, tembeza mbaliga mbele. Mwanangu, lakini hayo sio maneno mazuri ya kumsemesha mtu mzima. Mimi nimekuja hapa na bosi mwenye hii ofisi ndiye aliruhusu mimi nifanye kazi hapa. Kwa hivyo nadhani ni vyema kama unahisi kuna tatizo uonane naye yeye na uzungumze naye. Wewe mwanamke mzee, huna mamlaka ya kunipangia nini cha kufanya na ni nini niseme. Nimeshakwambia sikutaki kwenye hii ofisi. Au unataka nikudhalilishe? Nitakuitia walinzi wa kutoe kwa nguvu. Toka nje ofisi ya mume wangu. Kama kuna mambo yoyote yakirudi ndo tutajadili, lakini akukuta nje ya geti. Walinzi, security. Binti yangu, unanikosea. Mimi ni sawa na mama yako, na hii kazi nimeipata leo ni kama sehemu ya msaada kwangu. Nina maisha magumu sana, ningeomba uniache tu nifanye kazi. We mama, nimekwambia utoke kwa hiari yako, kwa heshima tu, kama mtu mzima, sije nikakudhalilisha nikakuumbua mtu mzima kababu. Ondoka, walinzi wasije wakakutoa kwa nguvu wakakupiga mateke na mabuti. Unanielewa vizuri? Halafu we, mimi sio mama yangu, we mama yangu unamjua.
Zinduna, mbona kuna kelele? Tatizo nini?
Ehe, afadhali we Sakina umekuja. Kwanza nataka uniambie, nyinyi ofisi mnafanyaje utaratibu wenu siku hizi? Yaani mnaajiri tu wafanyakazi mimi sijui. Wewe na huyo bosi wako mnakubaliana vitu hamnishirikishi. Huyo mwanaume mimi si anakaribia kunioa. Tafsiri yake kila kitu chake ni changu. Hata akifa ofisi sinakuwa chini yangu. Kwa nini mnishirikishi kwenye maamuzi yenu? Huyo mwanaume kazi anayo, nikikutana naye ataniambia vizuri. Ila na wewe niambie hapa, iki kibibi ndo mmekiajiri kwenye hii ofisi? Mnaanza kuajiri wazee ili watu waanze kupungua wateja, tuanze kupata hasara, sio?
Zinduna, huyu mama ameletwa hapa kwa ajili ya kufanya usafi. Na ofisi yetu haina mtu wa kufanya usafi zaidi ya huyu mama. Kwa hiyo wewe ulitaka ofisi iwe chafu au? Mbona sijakuelewa Zinduna?
We Sakina, umepata wapi ujasiri wa kuanza kunifokea mimi na kuongea na mimi kwa ukali? Muone miwani kama dokta wa UTI. Yaani we kumbe ndo umepata ujeuri kiasi hicho sasa hivi. Ulikuwa unijui? Mimi hapa ni bosi na niko juu yako. Usitake kunitolea tolea maneno yako ya ovyo. Tuliza kishundu mingi wanaongea. Mpumbavu mmoja.
Wewe ndiyo mpumbavu. Unawezaje kumtukana na kumkejeli mama mtu mzima kama huyu?
Yaani ukisikia Masai karusha shuka ndani hana bikini ndio leo. Hiyo ndio sehemu nilikuwa naisubiri naitaka.
God have mercy upon us.
Wewe kuniambia mimi mpumbavu? Wewe kuniambia mimi mjinga? Kuanzia leo no suspension, no air. Huna kazi. Pumbavu zako. Fungasha kila kilicho chako, ondoka kwenye ofisi ya mpenzi wangu.
Aha, kumbe tatizo ni hii kazi yenu. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza sitegemei kazi yenu, alafu nipo tayari kuondoka hata sasa hivi. Kwa sababu kwanza wewe ni mwanamke mpumbavu na mjinga, huna akili. Hata wewe mwanamume wako kakuoa wewe mwanamke garasa, ujielewi. Mama tuondoke, tuondoke zetu mama.
Sakina, yani mimi galasa. Sasa kama mimi galasa ndo nakwambiaje na kulamba mavi. Na kulamba mavi kisu na shupaza.
God have mercy upon us.
Ondoka ofisini kwangu uende huko mtaani ukadange. Unachezea kazi wewe, tutaona sasa maisha kuishi bila kazi. Utarudi hapo unapiga magoti, unatembea unalia. Na nakwambia hutarudi tena kazini. Pumbavu zako. Ondoka na hicho kimama chako kichawi. Juma, Juma, mimi nimepigwa. Yaani Juma, mfanyakazi wako amepata ujasiri wa kunipiga mimi. Yule binti unatembea naye Mimi naomba mahusiano yetu yaishie hapa, kwa sababu haiwezekani nakuja kwenye ofisi yako, mfanyakazi wako ananipiga mimi vibao, ananipiga ngumi mimi wa shingo, shingo limevimba.
Zinduna, ni nani amekupiga? Ni nani ameweza kuwa na ujasiri wa kunyanyua mkono wake na kukupiga mpenzi wangu?
Usijifanye hujui, ni huyo mwanamke wako, kwa sababu anawezaje kuwa na ujasiri wa kunijibu ovyo na kunipiga? Mi nimeamua tu kuwa mstaarabu, lakini sio kama nilishindwa kupigana. Nimeamua kulinda heshima yako kwenye ofisi, ila nimekusubiri tu ndo nikwambie mahusiano mimi na wewe yameishia hapa. Mchukue mwanamke wako Sakina, uendelee kukaa naye kwenye ofisi yako. Yes, ana ujasiri wa kupiga watu na kujifanya ndo ana maamuzi na kila kitu. Mi nawaachia maisha yenu, muendelee muishi kwa amani.
Yaani Sakina ndo amekupiga wewe? Ili linawezekana vipi Zinduna? Mbona Sakina ni mtu mwelewa, na mimi najua Sakina hajawahi kwenda kinyume na maadili ya ofisi hii. Na kibaya zaidi, unamsingizia vipi kusema ana mahusiano na mimi? Yule binti namuheshimu sana, ni kama mdogo wangu, namsaidia kwenye mambo mengi sana ya msingi, na ni muhimili mkubwa kwenye ofisi yangu. Sasa imetokea nini hadi amekupiga? Ngoja nifanye uchunguzi ili nijue nini kimetokea hapa katikati, kwa sababu sio jambo la kawaida. Mkude, nataka kuelewa ni kitu gani kilitokea wakati Zinduna ameingia hapa. Yanamaanisha ni tukio gani lilitokea kati ya Zinduna na Sakina?
Bosi, leo yalitaka kutokea mauaji yasiyo na hatia katika ofisi yako, kwa sababu wakati mke wako mpenzi wako Zinduna anaingia hapa alikutana na Sakina bwana, basi sijui wakajibishana vipi mambo ya nyodo sanake. Navyokwambia, Sakina alimpiga mpenzi wako ngumi ya shingo, shingo hii ikateuka, akaenda kujigonga chini, kichwa hiki kikabonda kwenye ukuta kikawa kama chapati hivi. Lakini eti cha kushangaza, mtu akainuka akajiekaeka vizuri, akarudisha kichwa kikakaa sawa sawa, kikawa tena cha binadamu. Nikasema hapa inatokea madakesi, ngoja nimpigie bosi. Ndo nikapiga na shanga, anapokea ule mdada ananiambia, samani, mtu unayempigia hapatikani, yuko gesti. Nikasema yuko vipi gesti na kati kuna tukio la mauaji?
God have mercy upon us.
Mkude, unachokisema unamaanisha uko serious?
Yeah. Sasa mi nikutanie vipi bosi, mambo yametokea. Sio kama siko serious. Hapa niko transparent, niko uchi, niko very naked. Yani very true. Nilichokwambia namaanisha ukweli wote huo. Yes, sasa hapa naye nimepanga vizuri mpango nilokubaliana na mtu nishakula lake. Elewa. Itachotokea huko huko tutajua mbele ya safari.
Umekula hela ya nani? Na umepanga mpango gani? Mbona unaongea vitu sivielewi huko mwishoni?
Maisha bosi yana mchanganyiko wewe. Hapa naongea nawe akili haipo, kuna mtu anadai. Ndo yakajia mawazo na mahesabu. Nilichofanya nimepatia au unapewa kazi na mtu ufanye mpango utengeneze uongo alafu unaenda kuongopa.
God have mercy upon us.
Uongo wenyewe nao unakosea, unaweza kuingia kwenye hatia. Sababu hapa lazima niweke akiba usije kupoteza kazi kijingajinga.
Sakina, umepata wapi ujasiri wa kumpiga mpenzi wangu ndani ya ofisi yangu na kufanya fujo kubwa, kitu ambacho sikutarajia ungeweza kukifanya nikiwa na kuamini una akili timamu? Umewezaje kufanya mambo haya?
Bosi, kwanza samahani. Alafu pili, huyo mwanamke wako ndo hana akili. Anawezaje kumtukana mwanamke ambaye anaweza kumzaa?
Yaani bado unapata ujasiri wa kumsingizia mpenzi wangu mambo yako ya kipumbavu. Amemtukana mtu mzima yupi? Na ikiwa umeonekana ukiwa unampiga mpenzi wangu pasipokuwa na sababu za msingi. Sasa nisikilize nikwambie kitu cha maana. Wewe kama una adabu, nilikupigia ili nione kama unaweza kuomba radhi. Ila ikiwa unajeuri na mdomo wako huo, nitakufukuza kazi mara moja.
Kuhusu hilo nimeshafanya maamuzi. Hata mimi siwezi nikafanya kazi kwenye ofisi ambayo bosi anamilikiwa na mpenzi wake na kupangiwa maamuzi ya ofisi.
Sasa hilo linathibitisha moja kwa moja ni jinsi gani kila kinachosemwa kina ukweli. Yaani mimi imefikia hatua unanitukana bosi wako, unaniambia kuwa mimi natawaliwa na mwanamke. Yaani nafanya maamuzi ya ofisi kwa sababu ya mwanamke. Ina maana mwanamke wangu Huyu ndiye atakayekuwa mama wa watoto wangu. Sasa hana haki ya kusimamia misingi ya kazi zangu. Tafsiri yake unamdharau na unanidharau hadi mimi. Sasa sikutumii barua wala hakuna kitu chochote ambacho kitakujia huko isipokuwa maneno haya ninayokuambia sasa hivi. Kuwa kuanzia leo sikutaki tena kwenye ofisi yangu. Usije tena ukaleta uso wako Sakina, kwa sababu nitakuja kuchukulia hatua za kisheria.
Bosi, ingawa naipoteza kazi hii kwa kuzingatia utu, ni bora niipoteze kazi.
Umeona sasa, mimi si nilikwambia mwanamke wako alivyokuwa mjeuri. Hivi mtu angekuwa na adabu kweli angeweza kukusemesha hivyo? Mtu unayempa kula, unayemfanya ende chooni nje ya msalani ipate kupanuka, anakujibu ovyo hivyo. Yaani mimi nilikuwa nasema mwanamke hafai kazini pale. Sasa hapa ndo ninachokwambia Juma, yule mwanamke kama ataendelea kuwepo, mimi na wewe mahusiano atakuwa ameisha. Mimi sitaki mambo ya kijingajinga, nataka nikifika pale kwenye ofisi niheshimiwe. Mimi ni Madam President. Kwani ina maana nikifika pale watu wote wajue kama wewe upo, mimi ndo bosi. Mimi ndo niko juu ya mamlaka zote. Umenifurahisha sana kumfukuza kazi.
Usijali mpenzi, kwa namna hata ambavyo Sakina amenijibu leo ni moja kwa moja inadhihirisha kuna matatizo ameyapata kichwani mwake. Kuna huyo mama ameniambia sijui amekuja kazini, atakuwa anamuendesha kweli. Hata hivi nimekumbuka, mama aliniambia anatarajia kufika mjini. Sasa simu yake ilikuwa ipatikani. Ngoja nijaribu tena kumpigia.
Alo mwanangu, habari ya siku mbili tatu.
Habari sio nzuri mama. Juzi uliniahidi utafika mjini, nikakusubiri na badala yake hukuwa unapatikana kwenye simu. Unanitia mashaka na wasiwasi. Umefikia wapi sasa?
Pole sana mwanangu, lakini nilikuwa nimepitia changamoto. Kama unavyojua hali ya hewa na mvua kijijini, kufika mjini imekuwa ni shida. Lakini usijali, nilishafika mjini na hapa nilikuwa nasubiri nifanye mawasiliano na wewe ili niweze kukufikia. Kwa bahati mbaya simu yangu ilipata tatizo, kwa hivyo nilipoteza namba yako, nikawa nashindwa namna ya kukufikia mwanangu. Tukikutana nitakueleza kila kitu na yote yaliyotokea.
Oh, kwa hivyo umeshafika mjini kumbe. Basi hiyo ni taarifa nzuri. Jitahidi utafute dereva yoyote katika kituo chochote, iwe cha bajaji, pikipiki ama wa teksi, na umuulizie nyumbani kwa Boss Juma. Mimi ni mtu maarufu sana, utafikishwa haraka iwezekanavyo. Naomba ufike nyumbani mama haraka, bado ninataka kukuona, nimekumisi mama yangu.
Usijali mwanangu, leo jioni panapo majaliwa nitakuwa hapo nyumbani kwako.
We mama, usije ukaa mtu usiyejulikana. Mbona una simu kubwa ya milioni 3 ambayo hata mimi sina?
Mwanangu, ni kweli nina simu. Hii simu nilipewa tu zawadi huko kijijini na bwana mmoja aliyekuwa akija kununua mazao katika mashamba yetu. Alipendelewa tu kunipa zawadi, wala si simu niliyonunua kwa fedha yangu.
Na mbona nimesikia unaongea na mwanao? Kwa hiyo kumbe una mtoto?
Ndiyo mwanangu Sakina, nina mtoto mmoja wa kiume. Yeye ni maskini sana, ila mwenye nidhamu na heshima, na ni mpambanaji pia. Naamini siku moja ndoto zake zitatimia. Ni kijana anayenipenda, kuniheshimu na kunijali mama yake.
Oh, vizuri sana mama. Naongera, sikujua kama una mtoto.
Kama nilivyokueleza Sakina, nina mtoto wa kiume. Na kiukweli Sakina, wewe ni binti mrembo, mwenye adabu na heshima, lakini pia unayejua utu. Kiukweli ningetamani uwe mke wa mtoto wangu.
Mama, acha kunishangaza. Nawezaje kuolewa na mwanao wakati hata simjui na sijawahi hata kumuona?
Wakati wetu watu walikuwa wanaolewa kwa ajili ya heshima na adabu, na ndiyo maana wakati huo watu walikuwa na wame ama wake ambao hawakuwahi hata kukutana nao. Ndoa hizo zilidumu sana mwanangu, kwani zilikuwa ni ndoa zenye heshima na adabu ndani yake. Tofauti na nyinyi vijana, mnaweza mkakutana mkaoana ndani ya wiki moja mkaachana kwa kuwa hamna maadili. Nimesema hayo kwa sababu wewe ni binti mrembo mwenye maadili, heshima na adabu.
Mama bwana. Haya sawa, jiandae uende ukaone na mwanao. Hilo jambo tutaongea siku nyingine.
Karibu sana mama, na pole kwa changamoto zote zilizokupata. Hapa ndiyo nyumbani. Sasa hata kama ulipoteza namba yangu, ulishindwa kweli kuulizia jina langu. Jina langu ni jina kubwa sana mjini mama, usingeweza kunikosa.
Juma, ndio hivyo mwanangu, kuna muda unapopata matatizo, kuna vitu huwezi hata kuvikumbuka haraka. Sikuwa hata na akili hiyo. Nimshukuru tu binti mmoja alijitolea. Yule binti Mungu kwa kweli amlipe. Alijitolea akanisaidia muda wote ambao nilikuwa sina mwelekeo.
Jambo muhimu, umefika mama na nimekuona. Tutapata wasaha wa kumshukuru huyo mtu kwa sababu wema wa mtu hauwezi kwenda bure, ni lazima tuonyeshe ubinadamu pia. Nadhani kwa kuwa umefika inabidi kwanza upumzike. Lakini pia nimeshaongea na mkweo, mke wangu mtarajiwa, naye ana hamu kubwa sana ya kukuona, kwa hivyo yuko njiani.
Oh, mkwe wangu yuko njiani. Hilo jambo hata mimi ndio nilikuwa muda wote ninaliwaza. Nilitamani sana nimuone mkwe wangu. Unajua mke ni upande wako wa kushoto mwanangu, ndio kila kitu kwenye maisha yako, chanzo cha familia yako. Kwa hivyo lazima nimuone mwanamke wako na nijiridhishe mwanangu, unaenda kuoa sehemu sahihi, mimi kama mama yako.
Mama, nikutoe hofu na mashaka. Mungu amenibariki, nimepata mwanamke mwema sana. Jambo la kwanza ni msomi, amesoma na ana elimu kubwa hata kuniliko. Lakini jambo la pili na la msingi zaidi, mama yangu, pia familia yao ni familia ya kitajiri. Kwa hivyo sikuoa sehemu ambayo haikuwa sahihi kabisa mama yangu. Naamini utafurahia kumuona mkweo na utampenda pia.
Vizuri mwanangu, lakini katika vigezo ulivyovisema, hivyo vigezo viwili sio vigezo muhimu sana kwenye kumgundua mke bora, ingawaje ni vigezo muhimu katika ustawi wa maisha. Elimu sio kigezo cha kupata mke bora mwanangu, au kusema ametoka familia ya kitajiri ndiyo kuwa mwanamke bora, hapana. Lakini vitu hivyo kwa kuwa ni muhimu, binadamu anahitajika kuwa navyo. Jambo la msingi, anatakiwa kuwa mke atakayekuwa anajua nini maana ya ndoa na kusudio la yeye kuwepo kwenye ndoa hiyo ambayo wewe na yeye mnatarajia kwenda kufunga. Asha mzungu, shogangu, haya uyayau yamekuwa. Leo navyokuambia mkwe wangu amefika nyumbani kwa mwanae ambaye ni mchumbangu Juma. Hivi navyokuambia hapa naenda kuonana na mkwe wangu. Yaani ananiwasha rohoni mkwe nimemisi. Hii ndoa nakwambia itakaingia kidudu mtu. Kuna kifanya kazi kilikuwa kinafanya kazi kwenye kampuni ya mume wangu. Basi kimeanza kuja pale kinajifanya kina control vitu, nikahisi kama kinatembea na mume wangu. Hivi nakwambia mwezi mmoja wiki ilizopita hapo alikileta kibibi nikawatimua na kibibi chake. Pumbavu. Hapa ngoja nakwambia leo nikimwona mkwe wangu naenda na mpetipeti, naongea maneno ya busara nione mtulivu ili ndoa niwe nayo nitambe nayo. Shoga yangu Zinduna, nikupe somo wasomoe. Shoga mbuzi, unaolewa uende kutulia na mumeo, umalaya utuachie sie, maana nakujua shoga wewe, moja haikutoshi mbili zinapwaya, ukamtunzie mumeo, ukitulize upo. Yaani wewe Asha na wewe uko dunia ya zamani kweli. Yaani dunia leo unahubiri habari za kumtunzia mwanaume, unachomtunzia nini? Kinachotokea sasa hivi wanaume wenyewe hawajiwezi. Mi kuwa na mwanaume mmoja siwezi. We mwenyewe unanijua. Ila yule kwa sababu lazima niangalie mambo ya heshima. Kuolewa unajua shogangu heshima. Ukiolewa hata kwa unafanya mambo ya kijinga, watu wanasema yule mke wa fulani anachepuka. Lakini ukiwa hivi hivi tu watu wanasema yule mdangaji. Si unakuwa huna nini utambulisho. Kwa hiyo mume kama utambulisho. Usione kama mimi ndo naenda kuolewa eti huyo mwanaume ninavyompenda, nachukua mwanaume kama kinga naendelea na mambo yangu. Usiniletee usomo wa somo wako, upeleke mbele huko. La haula, astagfirullah. Yaani mimi niliwaambia watu pale ndoa hamna, muolewaji hamna, wakananibishia nasema Ozi ndo nakaamua kutulia sasa hivi na mume. Umeona hapo unachoniambia? Yaani kaka watu wanakuoa kwa heshima, ndugu zake wanakuja kama hivi mamake amekuja kwa ajili ya kuonana na wewe. Kumbe wewe una mpango naye. Hizi bahati jamani zitupate sie. Yaani mtu unafuga nywele za sirini alafu viwembe hamna. Watu wanakaa sehemu na viwembe vingi, wanatunza minywele kama bustani ya Edeni.
Bibi, wewe umefuata nini kwenye ofisi ya mume wangu mtarajiwa? Mwanangu, mimi ni mfanyakazi wa usafi, nimeanza kazi leo. Hivi Juma anaweza vipi kukuajiri kibibi kama wewe kwenye ofisi bila kunishirikisha mimi? Wewe bibi, si unaonekana ni mchawi. Unataka kuanza kuroga ofisi ya mume wangu mimi aanze kupata matatizo tusiwe na maendeleo.
Zinduna, huyu mama ameletwa hapa kwa ajili ya kufanya usafi. Na ofisi yetu haina mtu wa kufanya usafi zaidi ya huyu mama. Kwa hiyo wewe ulitaka ofisi iwe chafu au? Mbona sijakuelewa Zinduna?
We Sakina, umepata wapi ujasiri wa kuanza kunifokea mimi na kuongea na mimi kwa ukali? Muone miwani kama dokta wa UTI. Yaani we kumbe ndo umepata ujeuri kiasi hicho sasa hivi. Ulikuwa unijui? Mimi hapa ni bosi na niko juu yako. Usitake kunitolea tolea maneno yako ya ovyo. Tuliza kishundu mimi nikiwa naongea. Mpumbavu mmoja.
Zinduna, karibu uketi mpenzi. Mbona ni kama umepigwa na bumbuazi? Kuna tatizo gani?
Ama kweli dunia ina mambo. We mama, usitake kuniambia umekuja huku kuja kuomba kazi za ndani. Nilishakutimua kule ofisini, nimekuambia we mama mchawi, mama mchafu. Unakuja kuja kwenye ofisi za watu eti kufanya kazi mnataka kuturoga. Halafu mbona leo umependeza? Aya, utaniambia umefuata nini huko mpenzi wangu? Mpenzi wangu mama, mimi nilifukuza ofisini, sitaki afanye kazi kwenye ofisi yetu. Kama kaja kuomba kazi za ndani, hapa hakuna nafasi ya usgeli.
Tafsiri yake ni kwamba ulinidanganya wakati ule Zinduna. Huyu mama uliniambia ulimwambia kawaida kuwa ofisini hakuna kazi, na badala yake ukasema Sakina amekufanyia fujo. Sasa kwa majibu ama hayo maneno unayomwambia makali na ya kumdhalilisha, hivi unadhani hata kama ungelikuwa ni wewe unaambiwa maneno hayo na kuambiwa mchafu, sijui una akili, mchawi, ungefurahia?
Sasa kama nikiwa maskini kama huyo mama, ukiitwa mbwa unacholalamika unalalamika nini au unanuna nini? Ukinuna uwe na sababu, manake hata mbwa sasa hivi anajitambua kuliko binadamu maskini hana maana yoyote. Mi nataka kujua tu mama kafata nini hapa. Simtaki kwanza, ananiudhi nikimuona, ananikera kweli kweli.
Mama, kwanza naomba unisamee mimi kwa yote, lakini mbona hukunisimulia jambo hili? Kama ulifika ofisini na ukafanyiwa unyanyasaji wa namna hiyo, ni kwa nini ulibaki na siri hii muda wote na uliwezaje kupajua ofisini?
Juma, kila kilichofanyika kilikuwa na kusudi maalum. Si kana kwamba nilipata changamoto au nilikuwa na shida. Hapana. Ila nilipofika mjini nikapata wazo la kutaka kumchunguza huyu mwanamke unayetaka kumuoa ili niweze kujua ni mwanamke wa namna gani, ni mwanamke mwenye adabu na heshima anayestahili kuwa mkeo ama mwanangu umeakanyaga. Lakini kimsingi hata wewe sasa umejionea jibu. Mimi nilifika hapa na nilikuja hadi ofisini kwako kwa makusudi maalum ya kumpima huyu mwanamke wako, na alinitukana na kunifukuza kama hapa unavyomuona, tena afadhali ya hapa. Na mbaya zaidi, amemsingizia Sakina kuwa alimpiga. Sakina binti wa watu hakufanya lolote baya. Hapa ndo naukumbuka ule wimbo wa Michael Jackson, ushalibwanda mbwilo mbwilo, nshalibwanda kojo.
Wewe umekumbuka wimbo wa Michael Jackson Usharibwanda Mbwilo, na kweli kojo umelibwanda. Mimi nimekumbuka wimbo wa Juma Nature na Sinta, Staki Dem.
Ama kweli usimdharau usiyemjua, mtu sio nyau, asiyefaa kafaa. Yaani kikibibi eti naendelea kumdharau jamani, wakati mama mkwe wangu. Mama mkwe, samahani sana mama mkwe wangu kipenzi, nilikuwa sijajua kama wewe ndo mkwe wangu. Ningejua wala nisingekufanyia hivi mkwe. Binti, huwezi kuheshimu watu kwa sababu fulani au ukabagua watu kwa matabaka yao. Unatakiwa kumjali na kumheshimu na kumthamini kila mtu unayemuona mbele yako. Wewe si mwanamke unayestahili kuwa mke wa mtoto wangu. Imejidhihirisha, na kuanzia sasa hivi mimi kama mama wa mtoto huyu ndo nakwambia hatukutaki, hatukutukutu, hatukutaki. Umekondeana shoga kama karatasi. Nakwambia hivi, ondoka kwenye nyumba ya mwanangu.
Mama mkwe mstaafu, msinitishe na hicho kijindoa chenu. Kwanza niwaambie ukweli, bora hata mmegundua na Mungu labda alikuonyesha uchunguze kabla hata mwanao hajanioa. Mimi mwanao hata simpendi, simtaki, simhitaji. Basi tu nilikuwa nataka niwe naye kwa sababu ya mali zake, na ninavyokuambia hapo nishamchuna kweli kweli, na madili yangu na mabiashara yangu nimeshafanikiwa, yeye ndo kafeli.
Mama, habari za siku nyingi. Karibu sana nyumbani. Vipi maendeleo yako, unaendeleaje mamangu?
Mimi ni mzima wa afya mwanangu Sakina. Nimekuja kukuona, ni siku kadhaa zimepita sijaonana na wewe, lakini pia limeleta jambo muhimu sana ambalo nilikuwa nataka tulijadili pamoja.
Mama, mbona unanitia wasiwasi? Ni jambo gani tena hilo mamangu?
Sakina, unakumbuka nilishawahi kukwambia kuhusu kijana wangu, mwanangu. Mwanangu anatafuta mwanamke, na mimi binafsi nimeona wewe ni mwanamke sahihi sana ambaye utakapoolewa na mwanangu nitakuwa na amani ya kudumu. Ijapokuwa kama nilivyokueleza, mwanangu sio mtu tajiri, ni mtu mwenye maisha ya kawaida kabisa.
Niolewe na mtoto wako mama? Na isitoshe mtoto wako mwenyewe hata sijawahi kumuona, sijui yukoje, unataka niolewe naye mama kweli?
Mwanangu, ndoa ni kitu cha baraka na kinahitaji watu waliokuwa tayari na wenye malengo sahihi. Wewe na mwanangu kama mtakubaliana kuoana, nina imani mtaishi maisha marefu na yenye amani, kwa sababu wewe mwenyewe ni mtu ambaye una adabu, si mjivuni, mwenye heshima. Kwa hivyo nadhani mwanangu atakufaa sana. Ijapokuwa sio tajiri, lakini si mtu mvivu, ni mchapakazi. Maisha yenu yanaweza kabadilika pamoja. Sakina, tafadhali naomba unikubalie ombi langu hili mwanangu.
Kama itawezekana kuonana naye, basi na mimi ndo nitakapofanya maamuzi.
Sakina, karibu nyumbani mwanangu. Najua unachokiona hapa kinakushangaza, lakini nataka uelewe kuwa kila kitu kilikuwa chini ya mpango wangu. Nilikuona kwa muda mrefu ukiwa ni msichana mrembo, mzuri, mwenye tabia nzuri, ukiwa unafanya vitu vyako kwa hekima na adabu. Hivyo nikatamani sana kukujua kiundani. Hata lile swala la kujifanya mimi ni ombaomba ulikuwa tu ni mtego mwanangu. Kiukweli nimependa sana uolewe na mwanangu. Naamini atakuwa amepata mwanamke bora kwenye maisha yake.
Sakina, binafsi naomba unisamehe kwa yote ambayo yalitokea, ambayo nilikutendea hapo awali kazini, kwa sababu nilipofushwa na ujinga wa Zinduna. Kimsingi mama yangu yeye huona kuliko mimi, kwa sababu busara zake ni kubwa kuniliko. Kwa hivyo siwezi kupinga maamuzi yake. Ningetamani na walau na wewe uonyeshe ushirikiano kwenye hili, ukubali kuolewa na mimi. Wewe ni mwanamke mwema sana Zinduna, lakini mama yangu amechangia mimi kukuhitaji na kuanza kukupenda kwa kasi zaidi.
Jamani, hapo mmenipiga na kitu kizito, maana hata sielewi nianze chai nianze mkate, sijui nifanyaje.
Mwanangu, anza chai, mama yako nakuletea sukari na Blue Band. Naamini matokeo yatakuwa mazuri. Hapa mwanangu, ukimkataa huyu mtoto utanifanya mamako nijisikie vibaya kweli kweli. Naomba uniahidi kwamba mambo yanaenda vizuri, yaani umekubali kuolewa na mwanangu.
Makubwa jongo. Basi mama, toka pembeni tukae wenyewe, mi naona aibu.